Miaka ya nyuma ilikuwa inasifika kwa uhuni. Ilikuwa nje nje kuibiwa, unakuja utaonewa, mambo mengine kama hayo. Sasa hivi imekuwaje?
Ungeendelea kuongea na.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Musa Salum Chenche Boy.
Tupe, imekuwaje sasa hivi Naccoz? Hali ikoje mitaa ya Naccoz?
Tangu ianzishwe Naccoz ndio imedhibiti kila kitu cha uhalifu hapa. Sisi ndio tunasimamia wenyewe uhalifu. Mtoto akizingua, sisi tunaenda kumfuata, tunampeleka sehemu husika.
Haya, sawa. Unasikia mwenyewe ambavyo wamezungumza kwamba wao wenyewe ndio wanasimamia mchongo mzima wa namna gani mambo yawe mtaani na kila kitu kinakaa sawa sawa. Mfaume, hizi taarifa zilikuwepo muda mrefu, lakini wakati nazungumza, wakati nakuja nilikuwa nazungumza na producer wangu, akawa ananiambia bwana, ukija mitaa ya huku anayesimamia pia ulinzi na usalama na masuala mengine yote, vijana wote wako chini yako Mfaume. Umefanikiwaje kwenye hili na imewezekanaje?
Kwanza nirudishe kumbukumbu nyuma kidogo. Mimi ni bondia Tanzania naongoza kwa mashabiki. Nadhani hilo linafahamika.
Tuliona juzi.
Sasa fikiria umati wa watu maelfu na maelfu, wako na mapikipiki, wako na magari na mabaskeli, wengine wanatembea kwa mikono mpaka eneo la tukio kwa miguu, ni balaa tupu, lakini wanafanya fujo, lakini fujo zisizoumiza. Kwa hiyo kila mmoja anajilinda mwenyewe. Kwa sababu gani? Anajua kabisa tupo kwa ajili ya Mfaume. Tukisema tuharibu, tutamchafua Mfaume pamoja na timu yake nzima ya Naccoz. Kwa hiyo wananiheshimisha, na hata pia kwa mfano labda imetokea changamoto za hapa na pale, mimi nimekuwa ni mtetezi, sababu katika kundi la watu 7, 8, 9 kugombana wenyewe kwa wenyewe inakuwa kawaida. Kwa mfano kama ndugu yangu hapo juzi alitaka apigane na mwenzie, bahati nzuri mimi nikatokea, mnapigania nini? Twendeni gym, nimewachukua sasa hivi wako gym wanafanya ngumi, pia ni maisha. Kwa hiyo hakuna yale mambo ya usela kama ilivyokuwa zamani. Yeah.
Lakini hili nitakuchomekea kidogo na wewe utanisaidia, na uzuri pia tuko na ndugu zetu hapa, na kubwa sasa hivi ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na wimbi la panyarodi na maeneo pia ambayo yanatajwa ni maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nyinyi kwenu huku hali ikoje, na kwengine pengine kuna mpango ambao umekuja nao na gym yako na namna ambavyo umetengeneza mkakati kuhakikisha kuwa panyarodi hawapo?
Huku bwana kwetu Mabibo, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia vile vile nitoe shukrani kwa vituo vyetu hivi vya polisi. Tumezungukwa na vituo takriban hapa 4. Umeona askari wako imara, wako vizuri, na huku kila raia naweza nikasema ni polisi au ni mwanajeshi. Huku hawajawahi kukatiza panya road huku kwetu Mabibo. Hata siku moja huwezi kusikia oh, Mabibo amepita panya road, tunasikia tu mara si Magomeni, mara si wapi amepita Tabata, wapi wapi, lakini huku kwetu kila raia ni polisi, kila raia mwanajeshi. Ndio maana usikii huku mara kapigwa mwizi kafa, ama hata matukio huku ya wizi. Huku ni mawe tu, yani huku ni boxing kwa kwenda mbele.
Sawa.